Leo ni siku ya boy child. Nimeamua kujikwatua kwatu kwatu. Nimejirembesha kochokocho.
Peter telling me like si poa kulala na yeye kwa bed. Sielewi. Okay, I do wear night dresses, and for us moms, we don't believe, like, sijui nafikanga stage gani unaona your son is grown up. We
Hi guys, karibu sana kwa Ann Peter K Show. Mimi naitwa Peter, ama jina kubwa sana. Nataka kuwasalimia habari ya ni asubuhi ama ni jioni. Habari ya kwenye huko kulingana na saa zenye za kwenye huko.
You mean uko serious?
Yes, I'm very serious. By the way, nakuanga very serious.
Una record pale?
Yeah, of course. Yes, I'm recording.
Utuizi?
Leo naona nakaa tofauti tofauti. Leo ni siku ya boy child. Nimeamua kujikwatua kwatu kwatu. Nimejirembesha kochokocho. So leo nimeamua so kanywele acha nitengeneze vizuri. So hi guys, karibu sana kwa Ann Peter K Show. Na kabla tuendelee, Ann, salimia watu.
Uko sawa?
Niko sawa.
Hebu fanya hivi.
Oh, hivi nimefanya hivyo.
Hi guys, leo siongei mambo mingi. Kuna mtu ni sawa. Okay, hi guys, welcome to Ann Peter K Show. As always, it's your host Ann Peter hapa. Leo me I don't know what you are talking about and I don't know anything. Peter ni ako na uhondo plus sijui mbona amejipaka vitu zingine hapa na amekataa kuzitoa, so I don't know what is planning. Tutaona if ni ararekia kiria kana he boroti inaanza kulegea legea ama what is not happening.
Guys, I'm very okay. So this is Ann Peter K Show. Now this is Ann Peter K Show. So leo Ann ndiye Peter na leo mimi leo ndio Ann. So tume change roles.
Mi sina ndevu.
Ametoa. So nimesahau. Anyway, lile siku nyingine ndiye atakuwa na venye hazijamea, but tuna hope that other day atakuwa nazo. Najua umetulia, uko nasi, uko salama, umeendelea kuwa nasi, we appreciate so much. Alafu usisahau ku subscribe, comment, like and share. Kama uko pale umesubscribe, be blessed so much. Kama uko pale bado huja subscribe, finya tu hiyo button, subscribe na utabarikiwa sana. So before we get to our topic of today, wale ambao wako USA, wale ambao wako Gorika, wale ambao wako Thedegua, wale ambao wako Kayole, na wao wako Qatar hapo karibu na M-Pesa, wale ambao wako Saudi Arabia
Katara ni karibu na M-Pesa.
hapo karibu na M-Pesa Qatar. Unajua ukipiga kona ukienda hivi upite hiyo M-Pesa, sasa Qatar iko hapo mbele ya M-Pesa. Mnawasalimu sana. Kama sijataja kwenye huko, ujue uko mbali. Lakini wherever you are viewing us, you can tell us unatuone, by the way unaweza tuambia unatuochea wapi hapo kwa comment, ndio tujue aha, wale watu ambao tuko nao wako nchi gani. Mimi sijaipita Nairobi. Nimewahi pita Nairobi kaenda Kitengela, lakini kwenye meda mbali sana ni Nairobi. So ukiniambia pengine uko Saudi Arabia, anaweza kupigia simu nikuulize huko kama kuna kuwa na mawingu ama kuna kuwa aje, na kama kuna kuwa na mchanga.
Na mchanga.
Alafu watu wa Qatar huwa wanakula hivyo vitu kama hiyo. So we create a family. Subscribe, subscribe. So today, okay, I want to make something very clear here before we gotta start. Kuna video ambayo jana ilikuwa na watu wengine wakasema sijui masikio inakaa ya nani, sijui nani anakaa nani, nani anakaa nani. In fact, from yesterday Ann ame received calls.
Kutoka kwa watu kadha wa kadha hapo ambao ni watu wao wanamwambia wanataka kujua ukweli kama huyu mtoto ni wa ex ama huyu mtoto ni wa Peter. Hata mimi nataka kujua ukweli. So mimi na wewe tunataka kujua ukweli. So na kwa sababu wanasema mama ndiye anajua baba na mtoto, na mama ako hapa, si atuambie mtoto ni wa nani? Ama ajui ama hujui?
Peter.
Amekataa kuniambia, pengine atawaambia. Lakini mimi najua si wangu. Sijui, najua. Aya, najua, nimekumbuka najua.
Sasa umemkana na amekuwa wako since akiwa na miaka 2.
Ni wangu, is mine, is biologically is not mine. Is mine is given. So Andy alinipea.
By who? Mimi.
Nani alinipea?
Si mimi nilikuta mkitana tuti.
Oh, by the way, alipata. Okay, huyo mtoto ni wangu kwa sababu tulijua na yeye, tulijuana na huyo mtoto kabla tujuane na Ann. So hata Ann aliambiwa kuna dadi mwingine mahali na ajui.
Mimi angazi yako na huyo dadi ni nani?
Mtoto alijitafutia dadi.
Mtoto anakuwa na dadi shule.
Alikuja kutafutia mtoto wake dadi.
Ah?
Mtoto alijitafutia dadi mwingine. Alafu mtoto akatafutia mama bwana. Kwa sababu sasa kama ametafuta dadi, si inamaanisha anataka huyo dadi akuwe baba. Sasa hadi akuwe baba lakini akuwe bwana ya mama yake. Hiyo Kiswahili sijui kama umeelewa. Lakini by the way, he's a grown up now.
Acha kuongea hivyo.
By the way, let me ask you a question. Nimesema leo ni siku ya boy child, hata kama tumejipodoa.
So I'm the boy.
No, you're not the boy, eh? You're the mother.
Okay, what was the set about leo? Me, I don't know.
Kuna mtu aliniuliza swali mahali. Na by the way alikuwa a lady na akaniuliza, when does a boy become a man? At what age?
I think that person, is it me?
Oh, you are the lady. Oh, it is you.
No, that's not how it all happened. For me, okay, my son is that person who is so... Okay, you guys can understand the relationship between a mom and a son. My son is that kid who is always like, mom, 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 like, okay, we are so close. We are very close with each other. And the fact that I've raised him alone, alone completely, like as a single mom. So hata nikimzaa, tuko already hatuko pamoja na babake. So it's like we are so close, very close. And for me, when I gave the birth to him, najua hiyo naongeanga sana. So one day, someone questioned me as a mom to that boy. My son is, he's a son to me, but he's very mature. He's 8 years. And I don't know, Peter nearly questioned, and in which I felt offended. But at the end of the day, I understood that I think I'm doing it the wrong way. So I think leo, if that's the topic, atatueleza sisi wote out there. Najua tuko wengi single mothers, and I think there are times inakujanga when we have to set some boundaries. And I know me, I don't agree on that, even though I agree with what Peter told me. And by then yeye alinipea ni sana sana ya kukapeleka boarding. Kwangu ya that, even when I was staying in a 2-bedroom or even 3-bedroom house, sijai kaa close na wao. So the time nimekuja, they could always kuhama and we have to sleep on the same bed. Hiyo inakuanga kawaida. So even the whole of this year, last year yote nimekuwa nako, we shared the same bed. And is that person when he wake up in the morning, "Mom, good morning, good morning," anakuchum. My son love coffee sana. So the first thing anafanyanga akiamka ni kutengeneza coffee. Ananiletea. For me as a mom, I really love that. I love everything we do together. Like sometimes kwenda out, tuna have chai. But Peter telling me like si poa kulala na yeye kwa bed, sielewi. Okay, I do wear night dresses, and for us moms, we don't believe like sijui inafikanga stage gani unaona your son is grown up.
We have those things we wear wakati tunalala. And for me, wearing it and I'm sleeping with my 8-year-old son, I don't know. I don't know. Maybe we make this a public nini
So let's bring something called public participation.
item.
Lakini kabla tufike public participation, I have my views. I have my own views. Because I'm talking, I'm representing boy child here. You know you are hata kama you are a mother na wewe ni mama ya huyo mtoto, there are things you never understand about masculinity. Kuna masculinity na kuna feminine na something.
What's that?
So like hata kama wewe ni mama ya huyo mvulana, there are biological things that you will not understand from that kid just because you're a mother. There are some things only fathers can understand from their sons, and there is only things mothers can understand from their daughters, no matter how you love each other. Now, I know so many things are happening in the country today, the economy and everything, and you find yourself that it is not, there is no that ability to separate your children. Kwa sababu pengine mnaishi na yeye that the same room, you have to share some bed, you have to all those things. That is maybe due to economy and all those things now. Venye life iko sahi. But truth be told and truth be said, kuna age mtoto ambaye anafika anaacha kuwa mtoto tena. You already know that you already know kuwa watoto wa siku hizi they are maturing very fast.
What is that age? Yeah.
They are maturing very fast. They know so many things because hata kama hauyuko, they have friends who watch different movies, watch different things. They are exposed to so many things. So unaweza muona akiwa amekaa hapo kuwa ati ni mtoto mdogo sana ama he's very young, like hakuna kitu anarada ama hakuna kitu anashikanisha. To your surprise, huyu mtoto anakusoma tu polepole. Like you never know, kwa sababu maybe if you're sharing a bed with your son, kuna siku I overheard, let me just say, mtoto anakuuliza, "Hey mam, na unaenda kazi kila saa uko kazi, kila saa uko kazi, kila saa uko kazi. Ndio ni vizuri, lakini hii kazi unapata pesa ngapi?" So
Okay, by then I think it was that time when nimekuwa so busy lately, end of last year, when we had a lot of things. So my son angeenda shule, akitokea, I'm not in the house. So akikuja, I think he was feeling kind of being bored. And sometimes ana miss atoke shule anipate kwa hao. So kukuja he was like, "Mam, leo usiende kazi. Mam, leo nikitoka shule nitakupata." I told him, no. Mbona sinaenda kazi? So that's how the whole conversation started.
yeah, if that child has the knowledge to understand economy, like anakuuliza, yes, unaenda kazi kila siku, we don't have time together, hauna time, mimi natoka shule nimeboeka, we umeenda, mpaka anafika mahali anakwambia ni sawa unaenda kazi, kwani kazi inakupea pesa ngapi? If that child can ask you that question, you can be a witness that huyu mtoto kuna mambo mingi sana anajua ambayo wewe huwezi fikiria anajua. Because huku anajua kama anafikiria mambo na kazi na pesa, kwa sababu ako shule, just because unamwona akiwa shule. Unapata kuna mzazi, I'm not saying particularly you, that mtoto wako ako 8 years, mvulana, unasema tu wewe ni mtoto wako cause umemraise kutoka akiwa katoto kadogo.
But 8 years is still kadogo.
So kwa sababu unampata umemraise kutoka akiwa 8 years na amefika hapo, wewe huja understand huyu mtu amekuwa mkubwa. You can change, you can dare change hata mavazi akiwa hapo just because ulizoea venye ulikuwa.
Okay, changing no. Changing no.
I'm not saying you, I'm not saying you, because there's somebody who is doing that.
Oh, okay.
So you find that unaweza hata change mavazi huyo mtoto akiwa, just because in your mind unafikiria hajakuwa mkuu, bado ni kale katoto ulikuwa umezoea kuchange kakiwa. Unanielewa? I am a teacher na kuna mtoto mmoja one day alikuja akaanza kufanyia watoto wengine vituko darasani.
And it was done.
Ukamuuliza, no, it's not done.
You sure?
It was not done. So venye huyo mtoto alikuwa anafanya, he was trying to pretend he's getting intimate na wale watoto wengine.
You ask that child, "Where did you see this?" Anasema "Baba na mama si wanafanyanga hivyo, sinaonanga." So na huyo mtoto ako PP1. How old is that child? 3 years hapo. What about this one who is 8 years?
Okay, I also remember aka story, and I think bado alikuwa kwa shule wakati ulikuwa unasomesha, when this girl kissed a boy and the boy is done. So kuna ile anamuita Dan, Dan, it's like Dan was so busy with the book and the kid alikuwa anataka kumwonyesha kitu and the boy is not listening, ako tu kwa kitabu. Dan, Dan, I think alimuita for a couple of minutes kama hasikii. So the last thing the girl did, he kissed the boy ndio boy amsikize. So, and that was therapy P1. So those are the kind of things zenye zimeanza kunimake me think about what Peter is saying now.
Yeah, because kama huyo mtoto alifanya hivyo akiwa 3 years, huyu mwenye ako 8 years, tuseme it's okay, we umelala, umejisahau, umelala na umelala na hizo night dress zingine sijui zinakaaga aje, si zako, za watu wengine, zako sijaiona. So huyu mtoto tuseme pengine ameamka anataka kwenda washroom, wewe mwenye umelala umejisahau, hujui nguo imekaa aje. The first thing, huyu mtoto akiamka sio kipofu, atakuangalia tu. The child might not say anything, the child might not do anything, but the truth is you are corrupting the mind of that kid. Even the Bible says sio vizuri mtoto kuona nakedness ya mzazi wake. So you can see what you are introducing your child to, right? Because even biblically it's not allowed.
Okay, I wanna speak as me, okay, me and my relationship with my son. Sometimes I could just kukakuta kamelala kwa kitanda and I just put him nilale, nimshike na mkono and nimfunike that ka feeling between a mom and a kid. He's 8 years. So is there a problem with that?
Okay, there's no problem with that. That there's no that is motherly love. It even happens to people who are more than even hata watoto wenyewe wako more than 8 years, even 12, even 13. That's now parental love and that affection. But what is more of concern is privacy. Is privacy. Like watoto wamekuwa so much exposed to what they should not see, not even know, see with their own eyes. They might not understand, but you never know. Watoto wakipata na mabeshte wao huko huko nje wanacheza na nini, you know how these kids talk. They say a lot of things. If there are people who know much about families and what is happening into the families are teachers. So huyu mtoto unaweza sikia hata amekaa tu hivi darasani amesema something. So even you as a teacher you embarrassed kwa sababu unasema huyu mtoto, how is this parent, alionea wapi vitu kaa hizo, how ilifikia wapi, right?
Do you know you look like?
I look like me. So it's a question, and that's why I was advising Anne, because kuna vitu zingine you cannot avoid them because maybe financially is not allowing you, but you might even share the same bed, but increase privacy. As in, what are you wearing for night dress? Una wear night dress inakaa aje if you have that kind of a child? Hata ina apply even to fathers, not even to mothers peke, even to fathers.
Yeah, and I also think especially as young mothers wenye tumepata watoto mapema, we still feel like, I think imehappen sana kwangu, like until tumepatana na Peter, there are a lot of things I was doing the wrong way with my son in the house.
Yeah.
So if you are out there, haikuji tu kwa mtoto wa kijana, also kwa msichana. For the sake of that kid, try to be a bit decent. Observe what you wear at night. And also, ukiwa na yeye around, try not to corrupt the mind of that kid. What you are dressing, Unavaa nini kwa nyumba? And also the man when with the girl child, I think inafaa ku observed and yeah.
Yeah. It applies to both sides. It's vice versa. This side and this side. It's both sides. Hakuna kitu kama kusema hawa ni wazuri ama this one. In fact, hata kuoga na wao. Kuna watu ambao wanaoga na kama ni mama anaoga na watu kwa sababu wacha nikuoshe tu nikioga. Yaani mtoto ako 10 years. It's not according to me. It's according to me, eh? It's not good.
Okay, can I ask her something?
Yeah.
Okay, what if me taking a shower with my... Okay, me, I don't do that, but I know there are people who are so open to their daughters, they can even take a shower together. Do you think that's okay with the girl child?
I'm going to answer your question based on scriptures. And again, I say the Bible says that mtoto hafai kuona uchi wa mzazi wake. Haikusema mvulana hafai kuona uchi wa mama yake, ama haikusema msichana hafai kuona uchi wa, ilisema children and parents, period. Kuna watu wengine wanachukulia ati kwa sababu msichana wako mnatoshana ama msichana wako ni msichana na wewe ni mama, you are a mama. Now you can share some even share very delicate clothes. Delicate clothes ni gani mimi sijui. So they share those things. Unapata msichana tu amechukua nguo ya mama ati kwa sababu inamtosha na wanatoshana. You know what clothes I'm talking about.
So it's not a normal cloth like this one.
Anavaa. No, it's not a normal cloth like this one. Okay, kuna wengine wapendi kuzoeana, like hata hii mwingine atakataa, lakini kuna wengine wanaenda extent kushare hata nguo za ndani. Me to me, according to me, si za ndani, za ndani. So according to me, that is according to me, I don't think it's so much advisable. And the goal is,
Let's not say it's not more. It's not. It's not.
if you say it's not, there are people who believe otherwise. By the way, what do you believe? What do you think? Wewe unafaa kushare nguo na mtoto wako za ndani?
Za ndani, msichana.
That is a no. That is a no. That's a no. Hata hizi nguo zingine sasa. Are you supposed to kuoga na watoto wako, mtoto wako? Wewe ni mzazi, mtoto wako hata kama uko 8, kama ni kale kadonyere, hata kaoni vizuri, kaonana kilomita nusu. Mimi I don't know, but are you supposed to do that? Umevaa miniskirt kwa nyumba. Umefika kwa nyumba, umetoka kazi, umekuja tu umejiraza hapo kwa kiti. Uko na boys wenye wako 12 years, 13 years, 14 years. Wewe umekaa tu hapo kwa sababu umechoka, unajigaragaza hapo. Is it right? Do you think you are doing the right thing? Wewe ni baba. Okay, unaweza sema I'm uncivilized because you want to tell me to visit the swimming pool. Niende kwa swimming. Unajua these things happen in the swimming pool sana. Utaniuliza what about in the swimming pools?
A swimming pool, you are not naked, you are wearing, you are covering your private parts.
You have there are people you visit some swimming pools and you will think people are naked. Kuna swimming costumes ambazo they are respectful na kuna swimming costumes ambazo you are half naked. In fact you are naked. Utapata mtu kwa nyumba anako very decent, hawezi vaa enda naked naked hivyo kwa sababu ya watoto wake, lakini wakifika kwa swimming pool utampata anaingia kwa maji na nguo ni kama tu nguo ya ndani peke yake.
What are they?
So what is the difference?
Kuna shida gani? Sio nimefunika my private parts. Nimeficha uchi.
So what is uchi according to you? Uchi yako inaanza wapi?
Me not having those bikinis.
I don't know what is bikinis.
Hey, that I won't agree on. For me, I think I can go to a swimming. Okay, that's why I said as young mom, we are in big trouble. Because for me, I don't see why I can't take my kids to Mombasa and I just put on my bikini and get in the water. Okay, I don't know. Okay, we are still young. So Okay, what's wrong with that? I'm not naked. I'm with my bikinis.
Me, I'm assuming, I'm trying to assume what is a bikini. So I'm going to answer in assumptions.
But I hope utaniingilia.
I know.
Okay, sasa hapo tumeanza kunini hivi. Tuko pamoja kabisa. 'Cause we argued when he questioned me about the way I'm raising my son. Okay, I was so against it because us with the boys, mom with their sons, we are so close, so close, hivi, hivi. And if you wanna mess with my son, I remember once he was so young, tulikuwa bado mao, so you can imagine how young he was. A friend of mine, a friend of ours, because alikuwa friend yake pia, alitembea and kama amemshika and they were like, "Niitie mama yako." Ebu, they were calling me and sikuwa nasikia and amemwekelea hapa wanacheza tu and he told him like, "Si uambie mamako akuja ama akuja hapa tumchape." Do you know the son slapped the guy? "Wewe usichape mama yangu." And akatoka hadi kwa mapaja yake. He was so young kusikia mamake anaweza chapwa. So it's like we are that close. So like I was so against what Peter was saying. I felt, oh, he's my boy and I wanna take the best moment before he grow up and he just disappear away from my life. I want him there. I want him that close to me. I can hug him. I can chum him. But is there anything wrong with me chuming my son?
Which kind of chum do you talk about?
I can chum here. I can chum here. I can chum here.
Okay. Just because your son is your boy doesn't mean that your son is your man. And you should be very clear.
Okay. Okay.
So, as much as you think he's your boy, he's your everyone, he's your baby, he can never be your man.
It's my baby.
So what you should do, you should set your guidelines. To what extent is he my child, and to what extent is another person my man? It's nothing to do with jealousy. It's nothing. It's reality.
I hope you're not jealous.
Of what? Of a child? No, I can't be. I'm just telling you the truth.
Most men are jealous of their son.
Most, I'm not a man in that case.
And that's why most dads, they don't get along with their son. And that's why most girls, they don't get along with their
Okay, that's
mother because there is always that competition.
no, it's no, that one is, it's purely biological. It's purely biological. That science has proven that it's science.
Mm-hmm.
Science has proven that boys are so close to their mothers because of the opposite of genders, and ladies, they are so close to their fathers.
Mm-hmm.
A good number of them. It's purely scientific. It's purely biological. It's not how do you think a child who is 2 years feels good in the arms of the father, a girl, and not the same as kwa mama, and the vice versa to boys and their mothers? So huyu mtoto hakuna vitu nyingi anajua. So it's something, it's genetic. It's more of science. It's not competition. It's how things are. It's natural.
Okay, so you mean I'm not entitled to chew my son?
I did not say you're not entitled. But there are chumings ambazo ndio unaona watoto wengine wanaenda kuchumu wengine shule. Because umezoea kumchum, understand what you're doing. They don't understand. So you find them wameshikana wameweza kuchumia na shule. And that picture, you might be doing it in good heart. But those people who will see your child do it outside, they'll think you as a parent, you've lost your morals or you're not able to control your children anymore. So you can chum them thinking that it ends in the house, just to get surprised that it does not end there, it ends somewhere else. And those people,
I hope you are not telling me to stop chewing my son because that's a big
you will stop when time is right. One day you'll stop.
I don't want to stop. I want to chew him even when he's too old.
It's okay. That is your priorities. But it depends with why, where, and when. But be ready also to To align yourself by the cons and conducts and values of the society. Because last time I said that every person disturbing a nation or disturbing a country somewhere or doing something against came from a family. So anybody who is very important and very famous and very positive outside there and very impactful also became from a family, came from a family. So everything starts from a family. So you can raise your child by you can program your kid venye unataka akue akifika age ya kukua exposed to the society. That is something you can program right where you are in your house. That's why people say you can change the world while you are still in your house by not changing its current venye iko sahi, but you can change the future of this nation. If all today we train our children to be thugs, to be mekora, to be all those things, one day we will have a country full of thugs. If we train our children today to be corrupt free, to tell them that they should not touch what is not theirs, that they should not do this, we train them, everybody. We don't allow them to have those instances of corruption. One day we will have a nation that is corrupt free because you become loyal to what you have grown with. Unless Anne has something to say.
No.
Anne has nothing to say. You wonder why I'm looking this way. So that's why I'm looking funny, because I'm trying to do something that does not belong to me. So
You look handsome though.
look at this one. I look
Okay, the ribs, they look so.
So anasema the lips looks so that, but I feel I look funny because the person who raised me did not raise me this way. He trained me something else. That's why I will stay loyal to what I was trained to. So if you train your boy akiwa mdogo kuwa anaweza jipaka hizi vitu, atagrow na hiyo na atakuja kujipaka na hataona kitu kubwa. But because mimi I was trained by a different person, that's why I feel bad about it. In fact, nauliza nitatoka hapa saa ngapi nitoe, mpaka nimeanza kusikia ni kama nimeanza kukua shy. So kama msichana anyway. So guys, you now know, and you have a question, you can ask it there. You can comment on what we've said. That was our own stand. Huo ndio msimamo wetu and the truth we believe in. You have yours. We don't mean to be against your belief, but that is truth be told. Until next time, guys, have a good, is it a good whatever, a good day or a good night or a good morning or a good evening, according to where you are viewing us from. And thank you so much, guys. And until next time, bye.